Jina naitwa Ambrose Michael Shayo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Afro Solar Germany. Tunashughulika na mradi wa Moshi hapa Moshi sasa hivi kuinstall hizi solar system, na mategemeo yetu tumefurahi sana kwa umoja wetu tuliokuta kwa mheshimiwa diwani na ametusapoti, na tunashukuru, ametuahidi atazilinda, hazitahujumiwa. Kwa hiyo jambo la kushukuru kwa kazi nzuri. Kwa hiyo tunapendelea hizi taa tunazifunga kwa mita kadhaa na zitakuwa zinatoa mwanga wa kutosha usiku, kwamba ni automatic system, zitajiwasha zenyewe, ni solar light, ambapo inakuwa kuna panel, kuna batteries, kuna light, kuna charger control, kwa hiyo inakuwa inajiwasha yenyewe automatic. Kwa hiyo na mategemeo yetu kutokana na mheshimiwa na uongozi ulivyo, tulidileisha kazi kwa kweli, lakini tunashukuru kwa ajili ya mambo ya bandari. Hizi taa sasa hivi tunafunga pisi 300 na urefu wa barabara almost zaidi ya kilomita 2.
Hii barabara inaitwaje? Na ni barabara hii tu au kuna barabara nyingine pia?
Na sasa hivi tuna hii barabara tunayofunga sasa hivi inaitwa Zara Temba Road, Pasua, maeneo ya Pasua, na tutahamia maeneo ya TPC. Kwa hiyo leo tutakuwa upande huu, kesho tutahamia TPC
Barabara sukari.
kwenda njia ya Sukari House. Kwa hiyo Sukari Road.
Okay, labda uwezo wa hizi taa zinaweza kuhimili kukaa kwa muda gani?
Kwa uwezo wa hizi taa zina uwezo wa kuhimili, kwa guarantee tunayoitoa sisi, zina uwezo wa kukaa zaidi ya miaka 10 bila kuguswa.
Na kuwaka kwake.
Kuwaka kwa hizi taa ni mfumo wake ni wild. Kwa hiyo mfumo wa wild sio wa kufa leo wala kesho, sio bulb.
Kwa hiyo wananchi wategemee kwamba watapata mwanga usiku mzima.
Ndio, kwa hilo wananchi wategemea kupata mwanga usiku mzima mpaka asubuhi.
Vipi katika kipindi kile cha mvua ambacho jua linakuwa ni la vipindi tofauti tofauti?
Kwa kipindi cha mawingu, let's say kwa Moshi kuna mawingu kidogo, ile mawingu haiathiri solar. Solar inatumia mionzi. Kwa hiyo itakuwa charge system inajichaji kama kawaida. Kwa hiyo itakuwa kwa hilo hatuna hofu. Kwa hiyo na betri inakuwa ina charge system, kwa hiyo hakuna shida wakati wa mawingu. Tushafunga sehemu nyingi sana. Tuna uzoefu wa kufunga hizi taa sehemu nyingi sana. Uzoefu tunao.
Mimi kwa majina anaitwa Juma Raibu, ndio niliobarikiwa na Mungu kuwa diwani wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi. Nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia kujipongeza na mimi mwenyewe kwa sababu kazi hii ambaye Mheshimiwa Rais ametuelekeza tumekwenda kuisimamia kwa weledi mkubwa na kuisimamia vizuri. Kama ambavyo unaona, kata Bomambuzi ni miongoni mwa kata zilizoko pembezoni mwa manispaa za Moshi, lakini tumepata mradi huu wa taa za kisasa kabisa ambazo zinafungwa na kampuni ya Afrosol kupitia kwa wenzake wa OK ambao wamekwenda kufunga taa hizi katika manispaa ya Moshi. Kikubwa na sababu kufunga taa hizi, kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wa kata Bomambuzi na manispaa ya Moshi wanaendelea kupata huduma bora ya mwanga katika sehemu zenye giza na barabara ambavyo mnaona, ili wananchi hawa waendelee kuzalisha mali, waendelee kufanya huduma zao usiku na mchana kama ambavyo Mheshimiwa Rais anataka wananchi wajishughulishe na kazi mbalimbali katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Wako baadhi ya watu walisema kwamba mkoa wa Kilimanjaro umetengwa katika maendeleo. Hivi leo tunazungumza tayari manispaa ya Moshi tuna miradi mikubwa mbalimbali za taa kama unavyoona ambazo zimegharimu takriban milioni 970. Bado tuna miradi mingine mikubwa ambayo inaendelea kama Mfumuni takriban bilioni 28 na kwenda kujenga Mfumuni pale. Tuna vituo vya afya, mambo kadha wa kadha. Hii yote inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli, wale baadhi ya viongozi makanjanja wa vyama vya upinzani wanaosema kwamba ametenga kanda kaskazini, mimi nasema wao ndio wamejitenga. Leo hii mmeona ndugu watangazaji, Mheshimiwa Rais Magufuli amekwenda kuweka historia katika nchi hii. Jana amemteua mkuu wa usalama wa taifa katika nchi hii, ndugu Athumani Diwani Msuya, kuwa mkuu wa usalama wa taifa katika nchi hii. Huyu naye atakuwa ametoka Chato. Mimi niwaambie tu, huyu ametoka kanda kaskazini, tena hapo pareni hapo. Kwa Mheshimiwa Rais anaonyesha kwamba anaangalia weledi wa watu, anaangalia uchapakazi wa watu, ndiyo maana ya kwenda kufanya maendeleo haya.
Kwa wale ambao wanaamini Magufuli amewatelekeza, ambao wanaamini Magufuli anabagua kuchagua kanda ya Ziwa, ni waongo na wanaendelea kupata uongo wao mchana kweupe. Tumia nafasi hii kushukuru kwa Mheshimiwa Rais kwa taa hizi mnazoziona ambazo zitasaidia wananchi wetu wa manispaa ya Moshi. Wananchi wa maeneo haya walikuwa wanabakwa, walikuwa wanalawitiwa, walikuwa wanaibiwa simu zao na vifaa vyao vya thamani pale ambapo wanatoka kazini kwenda maeneo ya nyumbani. Lakini kwa taa hizi sasa zinakwenda kuleta heshima na ulinzi wa wakazi wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi kuliko mwanzo ambao walikuwa wakipora vitu vyao, walikuwa wakishindwa kurudi nyumbani kwa muda kwa sababu wakiogopa kuchelewa kwa sababu ya giza ambalo lilikuwa limekithiri katika maeneo ya ukanda wa chini. Lakini pia ninawaomba wananchi wenzangu wa kata Bomambuzi na manispaa ya Moshi, tumepata mradi wa reli kama mnavyoona, tumepata mradi wa taa. Ni jukumu letu sisi na nyie wananchi wote bila kuangalia vyama wala dini kuhakikisha tunatunza miundombinu hii, kuhakikisha kwamba tunazilinda. Pale endapo tutabaini kuna kijana, kuna mzee, kuna mtu yoyote au kiongozi wa siasa au kiongozi wa serikali anajaribu kuhujumu miundombinu hii, ikiwemo taa, ikiwemo kituo cha afya, ikiwemo reli hii, atahujumiwa yeye na tutamkamata, tutashughulika naye kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.